Asante. Somo la maandiko matakatifu, tunakwenda kufungua huduma yetu ya jioni. Somo la maandiko matakatifu linapatikana katika kitabu cha Zaburi ya 145 na fungu lile la 15 na 16. Somo la maandiko matakatifu linapatikana katika kitabu cha Zaburi ya 145 na fungu lile la 15 na 16. Basi kama umefika hapo, twende pamoja ninapokwenda kusoma. Macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Fungu la 16, waufumbua mkono wako wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Waufumbua mkono wako wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Bwana alibariki neno lake. Amina.
Our scriptural reading is from the book of Psalms 145, and it reads, "The eyes of all wait upon thee, and thou givest them their meat in due season. Thou openest their hand and satisfies the desire of everything, every living thing." That is our text, our scriptural reading this evening. Tunawakaribisheni wote sasa tusimame na wimbo namba 38. Nitaomba wanakwaya wanambara wasogee hapa watupatie wimbo watupatie accompaniment ya huo wimbo namba 38, na sifu shani ya Mungu. Wakati wanakuja, nitumie nafasi hii tena kwa mara nyingine kuwakaribisheni nyote katika program zetu. Tuko kwenye ibada ya jioni ya ufunguzi wa Sabato. Mwenye kinanda. Nasifu shani ya Mungu mwenye
Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu, mwenye sifa na mamlaka yote, tunakushukuru sana kwa nafasi ya pekee, kwa kuwa imekupendeza katika masaa ya jioni katika ulimwengu mzima tunakwenda kuwasikia neno lako kwa njia ya ibada ya pekee. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu akiwa mwalimu wetu mkuu atufundishe na kutunyenyekesha mbele ya kiti chako cha rehema. Tunapokwenda kusikia neno la uzima kupitia kwa mtumishi wako uliyemwandaa kwa siku ya leo, tunaomba baraka zako na neema zako zikawe pamoja nasi, tukabarikiwe na tukaweze kuyaishi na kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Tuomba haya tukiamini kwamba utakuwa nasi katika mianzo hii hata miisho. Bariki watu wako waliohudhuria na wengine wanaojitahidi kuja, waharakishe tuweze kusikia neno lako kwa namna ya pekee. Na ndivyo tunavyoomba ni katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Amen. Kwa mara nyingine ninapenda niwakaribisheni mnenaji wetu jioni ya leo, ambaye ofisi ya mchungaji imemwandaa, si mwingine ni rafiki yetu, ndugu yetu, ndugu Julius Nzinya. Julius Michael Nzinya ndiye atakuwa mnenaji wetu jioni hii. Nakumbuka juzi tulikuwa na mnenaji mwingine, Pastor Yonaza Mbaga, na tulibarikiwa sana kwa huduma yake. Leo tena Mungu ametuletea mtumishi wake, na niwakaribisheni nyote kwa neno la uzima anaponena na nafsi zetu. Kwa wale ambao wako nje huko wakitutazama kupitia mitandao ya kijamii, ninapenda pia kuwakaribisha sana jioni ya leo, wakati program zetu za jioni zinakwenda. Karibuni, karibuni kwa huduma ya jioni ya leo. Bila kupoteza wakati, nimkaribishe kwa ajili ya wazo la jioni ya leo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wangapi wanabarikiwa kuwa hapa?
How many are blessed to be here?
Wangapi wanasema huu nao ni muujiza?
How many are saying this also is a miracle?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Jioni ya leo tutatafakari katika maandiko matakatifu,
This evening we are going to contemplate from the scriptural readings.
na nikaona kichwa cha somo la jioni ya leo
And I decided the title of this evening message,
ni upendo katika starehe.
the love in leisure.
Upendo katika starehe.
Love in leisure.
Ni nini hiki kwanza? Lakini
What does it mean?
wimbo tuliokwisha kuimba namba 38
The song that we sang, number 38, from our Swahili hymnal book,
unao ujumbe ambao ni wa pekee.
there's a very special message.
Kwangu wimbo huu una mguso wa pekee.
This song to me is very special.
Nasema, nasifu shani ya Mungu
And it is saying, I sing the mighty power of God,
mweneza bahari,
the one who has spread the sea,
muumba pia wa mbingu,
is also the creator of heaven,
jua,
sun,
nyota
the stars, and the moon.
na mwezi. Wimbo huu ninapenda kuusikia sana
I like this song
ukiimbwa siku ya Sabato au wakati wa kufungua Sabato kama hivi,
when it is sung on Sabbath day or when we are opening the Sabbath like this.
kwa sababu unatukumbusha,
Because the song reminds us,
unaturejesha
the song is restoring us.
katika kumbukumbu zetu za kile kilichotokea mwanzo wa wakati.
It is a reminder of what happened in the beginning.
Sisi kuwepo kwetu si matokeo ya ajali.
Our existence is not a natural, I mean, something that happened by chance.
Sio ajali tu.
It did not happen by chance.
Nyuma ya kuwepo kwetu
I mean, behind our existence,
kuna fundi stadi ambaye alitutengeneza.
there is a creator who did a marvelous work.
Na ndio sababu wimbo huu unasema ninaisifu shani ya Mungu,
That's why this song says, I am singing the praising the mighty power of God.
ya kwamba ninausifu ustadi wa Mwenyezi Mungu.
I am singing the mighty power of God.
Ninaimba kuhusu usanii aliyofanya Mungu.
This is the craftiness of God that I'm talking.
Kadiri ya ninayoyaona,
Every time when I am looking,
kila kitu kinamsifu Mungu.
everything is praising God.
Nchi ninayoikanyaga
The land that I'm trampling on,
na mawingu hayo huko juu.
and even the crowd, ahead of us,
Lakini anasema hakuna hata unyasi mmoja
and there is no any single grass
ambao haumtukuzi Mungu. Bwana asifiwe.
which is not singing the praises of God.
Ukiangalia majani,
When you look the grasses,
ukiangalia miche,
when you look the vegetative cover,
vyote vinamsifu Mwenyezi Mungu
they are all singing the mighty power of God.
aliyekuwa injinia nyuma ya kuwepo kwavyo.
The one who was the engineer behind all this.
Anasema pia, na mimi kwa mkono wako
And the song says, I also by your mighty hand,
naongozwa sawa.
I'm led faithfully.
Hata kama ni kipato ninapokusifu,
And even when I get my daily bread,
kukuomba ni dawa.
I mean, when I pray, I get my balm.
Umenizingira nyuma na mbele umeniwekea baraka.
You have surrounded me back and forth.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise God. Praise God.
Wangapi wanasema hakika Mungu amenizingira nyuma na mbele yangu ameniwekea baraka?
How many are saying God have surrounded me back and forth?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ndivyo tunarejea katika fungu kiongozi la leo
That is how we are led now in our memory text.
katika ile Zaburi ya 145
Our key text from the book of Psalms 145,
na ule mstari wa 15
in verse 15
na ule wa 16.
and the verse 16.
Anasema, macho ya watu wote ya kuelekea wewe,
He says, the eyes of all are many wait upon thee,
nawe huwapa chakula chao kwa wakati wake.
and you givest them their meat in due season.
Waufumbua mkono wako,
Thou openest thy hand,
wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
and satisfiest the desire of everything.
Bwana asifiwe.
Yes. Praise God.
Kuwepo kwetu ni Mungu.
Our existence is God.
Kuwepo kwetu hapa ni Mungu.
Our existence here is God.
Na ndivyo Sabato kila wiki
That is it, that every Sabbath,
tunakumbuka mambo makubwa mawili
there are two things that we commemorate.
ambayo
These are,
ninaita upendo katika starehe.
I call them the love in leisure.
Mungu aliona ya kwamba
God saw that.
mwanadamu hafai kufanya kazi siku zote katika siku saba za juma.
He saw that a human being cannot do work throughout the week.
Yafaa siku moja
He decided one day among those seven
kati ya hizo saba apumzike kwa ajili ya kujua alikotoka
to rest in order to remember where he is from
na kukumbuka kile ambacho Mungu alifanya kwa ajili yake.
and to recall what God did for him.
Mambo makubwa mawili siku ya Sabato tunayopaswa kuyakumbuka.
There are two things that we need to remember.
Jambo la kwanza ni kwamba Sabato, Ni kumtambua Mungu kama muumbaji.
Number one, We recall God as our creator.
Ni kumtambua Mwenyezi Mungu ya kwamba ndiye aliyetuumba.
We recall God as the person who created us.
Lakini jambo la pili
Number two,
ni kutambua ya kwamba Mungu ndiye aliyetukomboa.
we recall that it is God who redeemed us.
Sabato inatukumbusha wakati Mungu alipoiumba dunia
The Sabbath reminds us the time when God created this earth.
na akampatia mwanadamu zawadi ya wakati.
And he rewarded God time and chance.
Akampatia mwanadamu zawadi ya wakati,
He gave him time as an opportunity.
ya kwamba yeye kama Mwenyezi Mungu aishie milele,
He, as someone who is everlasting,
yeye wala hahitaji kupumzika.
he is not someone who needs to rest.
Siku zake hata si chache,
His days are not many.
Atakaa milele,
I mean, his days, they are infinite.
yeye atadumu milele.
He is there everlasting.
Lakini habari gani kuhusu mwanadamu?
But what about human beings?
Akamkatia zawadi inayoitwa Sabato,
He gave him Sabbath.
akampatia ili amkumbuke ya kwamba aliumbwa.
He gave him as a reward to recall that he was created.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wapo wengi leo hii katika dunia yetu
There are many today in our world.
hawaamini katika uwepo wa Mungu.
They are not, they are atheists.
Kwa nini hawaamini katika uwepo wa Mungu?
Why are they not accepting that God is existing?
Ni kwa sababu kumbukumbu za kukumbuka kuwepo kwetu hazipo tena.
They don't consider themselves as people who can recall what happened before.
Hata hawajui, hawatambui na kuthamini ya kwamba waliumbwa.
They don't even consider that they were created.
Dunia imeiacha Sabato ya kweli,
The world have abandoned the true Sabbath.
na hivyo imemkataa muumbaji.
And because of that, they have rejected God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Habari njema ni kwamba
The good news is this.
upendo katika starehe
Love in leisure
unatukumbusha ya kwamba
reminds us that
sisi tuliumbwa na Mwenyezi Mungu,
we were created by God.
yeye mwenye uwezo mkubwa kuliko kawaida,
The one who has mighty power,
aliyeumba jua, nyota na mwezi,
who created the sun and all other objects in the sphere.
na kwa neno lake vitu vikawepo,
And by his word, everything existed.
na kwa mikono yake mwanadamu akafinyangwa.
And by his hand, he created a human being.
Lakini Yesu Kristo anasema,
But Jesus says,
kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
and because the Son of God is also the Lord of the Sabbath.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini?
The Son of God is also the Lord of the Sabbath.
Wa Sabato. Na akasema ya kwamba Sabato mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya Sabato,
He said a human being was not created because of the Sabbath.
lakini Sabato ndiyo iliyoumbwa kwa ajili ya mwanadamu.
It is the Sabbath that was created for his sake.
Na anateswa msalabani.
And when he was at the cross,
Wakati anapokamilisha ukombozi wangu na wako,
when he was accomplishing our salvation,
anaposema ya kwamba imekwisha,
when the mission was complete,
pale katika msalaba wa Kalvari, masaa ya Sabato yanapokaribia,
when he said it is finished on when the Sabbath day was about to start,
basi ndipo anapolala na kupumzika,
that is when he slept and in the grave.
na akapumzika mpaka siku ya kwanza ya juma anapofufuka.
And he rested until the first day of the week when he was resurrected.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unaliona hili?
Do you see that?
Anapo Yesu Kristo muumbaji
Jesus Christ, our Creator,
anapokamilisha kutuumba,
when he completed creating us,
anapumzika siku ya Sabato.
he rested on Sabbath day.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Lakini anapokamilisha kutukomboa msalabani,
When he finishes creating us,
anapumzika kaburini
he rests in the grave,
ili aamke kesho yake siku ya kwanza ya juma.
so that the following day he is resurrected.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sabato ya leo,
This Sabbath,
hebu tukumbuke mambo haya mawili:
let us recall these two things.
upendo katika starehe.
Love in leisure.
Upendo katika siku ya Sabato
Leisure in the Sabbath day
unatukumbusha
reminds us,
ya kwamba sisi si matokeo ya dharura.
it's a reminder that we are not here by chance.
Yupo ambaye alitutengeneza.
There is somebody who created us.
Yupo ambaye aliniumba aliyekuumba
There is somebody who created you and who created me.
na akakupatia na kunipatia zawadi ya wakati.
And he gave us the gift of time.
Lakini jambo la pili, tukumbuke ya kwamba tulikombolewa kwa damu,
Another thing, we need to remember that we were redeemed by the blood.
damu ya mwana pekee wa Mungu.
The blood of the only begotten Son.
Bwana asifiwe. Wangapi wanabarikiwa na mambo haya?
Praise God. How many are blessed by this?
Wangapi wanamshukuru Mungu kwa kutuumba?
How many are praising God because of this?
Wangapi wanamtukuza Mungu Sabato ya leo kwa kutukomboa?
How many are praising God for his redemption?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nipende pia kusema fungu hili ambalo nalo huwa nalipenda sana.
Let me also cite another verse here.
Katika Isaya ya 43,
The book of Isaiah 43.
ninaomba tuende na jambo na wazo hili.
Isaiah 43, let us go with this idea.
Mstari wa 21,
Verse 21.
neno la Mungu linasema,
The Bible says,
na tuanzie mstari wa 20, linasema,
let us start verse 20.
wanyama wa kondeni wataniheshimu,
The beast of the field shall honor me,
mbweha pia na mbuni,
the dragon and the owls,
kwa sababu nimewapa maji jangwani
because I give waters in the wilderness and the rivers in the desert,
na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu,
to give drink to my people, my chosen.
wateule wangu. Anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu,
These people have I formed for myself.
ili wazitangaze sifa zangu.
They shall shew forth my praise.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wangapi wanaosubutu kuonesha sifa za Mwenyezi Mungu?
How many of us do dare to show the praises of God?
Wangapi wanamtukuza Mungu kwa viumbe na uumbaji aliyofanya?
How many of us have gratitude among other creatures?
Wangapi hata wakijitazama wanamsifu Mungu?
How many, when they look inward, they praise God?
Sabato ni starehe katika upendo.
Sabbath is a leisure in love.
Sabato ni starehe katika upendo.
Sabbath is a leisure while we love.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tutembee na mambo haya ya kwamba
Let us go with these two things.
Mwenyezi Mungu alituumba kwa ajili ya makusudi yake,
That God created us for his own purpose.
na anatupenda kuliko ilivyo kawaida,
And he loves us more than anything.
na akatukomboa pale Kalvari.
And he redeemed us at Calvary.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mungu na atupatie Sabato ya leo
May God give us this Sabbath
ikawe starehe yenye upendo ndani yake.
to be a special day of rest through love.
Ikaonekane upendo wa Mungu ukaonekane kwetu.
The love of God to be demonstrated through us.
Sifa zikamrudie yeye kwa kuwepo kwetu.
Let the praises go back to Him.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wangapi watasimama nami jioni ya leo?
How many are going to stand together with me?
Wangapi watasimama pamoja nami jioni ya leo?
How many are going to stand with me
Na kukubali ya kwamba
and to accept that
Mwenyezi Mungu atupatie upendo katika starehe ya leo.
God may give us His leisure today.
Basi sante na tuombe.
Thank you, and let's pray.
Baba wa mbinguni,
Our God who art in heaven,
Mungu uliyetuumba,
the Lord who created us,
uliyetuumba kwa ajili ya nafsi yako,
who created for your own sake,
tupatie sabato njema
give us a good Sabbath this day.
siku hii ya leo. Tupatie kutumia zawadi hii ya wakati,
Help us to use this opportunity of time,
kuitumia kwa usahihi,
to use it as one of the Kairos moment,
na tukarudishe sifa, heshima na utukufu kwako.
and to reflect your own glory.
Asante kwa zawadi ya siku sita.
Thank you for the blessing of 6 days.
Asante kwa baraka na nguvu ulizotupatia.
Thank you for the privilege of the energy and power that you have given us.
Asante kwa ukuaji ulioturuhusu tukukulie wewe.
Thank you for the growth that you have enabled us to grow.
Tunapoielekea masaa haya matakatifu ya Sabato,
When we are now approaching this holy time,
tafadhali ukae nasi Mungu wetu.
please, Lord, be amidst us.
Utuongoze,
Help us to lead us.
utubariki sawa sawa na mapenzi yako.
Bless us as far as your wishes are.
Ni katika jina la Yesu Kristo.
It is in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki.
Let God bless you. Hiyo inafikia miisho ya hotuba yetu ya jioni ya leo. Wangapi wanasema Brother Nzinya, ilikuwa nzuri uwe hapa leo kwa ajili ya mbaraka huo? Asante sana, asanteni sana. Kwaya yetu ya Nambala itakuwa ikiimba wakati huu. Naomba usogee hapa kwa ajili ya wimbo, na baada tu ya wimbo huo nitamwomba mzee wetu wa kanisa, Mzee Marongoza, atakuja kwa ombi la mwisho, ombi ambalo litakuwa linamaliza kabisa mikutano yetu jioni ya leo. Watakapoanza kuimba tena, basi tutakuwa safarini tukienda majumbani kwetu tayari kwa ibada hapo kesho. Niwakaribishe kwa namna pekee kesho kwa mwendelezo wa zoezi zima la kumwabudu Mungu. Amen.
Siku zaja zapita, bado twasubiri ahadi yake Yesu aliyoahidi kwamba atarudi tena humu duniani kuwachukua wote walio wa Mungu. Kwamba atarudi tena humu duniani kuwachukua wote walio wa Mungu. Kurudi kwake Yesu ku karibu sana, dalili zaonyesha yuko mlangoni. Karibu tutaona utukufu wake akija mawinguni kutuchukua juu. Karibu tutaona utukufu wake akija mawinguni kutuchukua juu. Takasa moyo wako ujikamilishe, ajapo mawinguni uwe mmoja wao wenye kumkiri Bwana maishani mwao, wataingia naye rahani milele. Wenye kumkiri Bwana maishani mwao, wataingia naye rahani milele. Wenye kumkiri Bwana maishani mwao, wataingia naye rahani milele.
Basi kwa heshima tufumbe macho tupate kuomba.
Shall we pray?
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
We thank you, Lord, our Almighty,
kwa nafasi ya pekee ambayo ni jioni njema kwa kumpokea mgeni Sabato.
for this opportunity you have allowed us to come for this Sabbath.
Tunaamini ya kwamba tumebarikiwa sana kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu.
We believe that we have been blessed so much by the privilege of your Holy Ghost.
Endelea kumbariki mhutubu wetu wa leo pamoja na mtafsiri ambaye ametoa maneno kwa usahihi kabisa.
Continue to bless the speaker of the hour and the interpreter.
Tubariki hata sisi wote tunapoondoka sasa na kurudi kwenye Viunga vyetu kwa ajili ya kesho.
Bless us, even the entire team that attended this service when we go back home.
Tunaomba pia ulinzi wako na neema yako ikaendelee kuwa nasi katika usiku wa leo.
We ask your guidance to continue to be with us throughout this night.
Ikikupendeza kesho asubuhi tuweze kufumuka hapa na kuendelea kusikia ujumbe wako.
If it is your will, tomorrow bring us again.
Bwana, tuomba haya tukiamini ya kwamba utakuwa nasi, ni katika jina lako, amina.
So we pray in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.